Kishki TV, nuru ya dini yako.
Wingi wa watu waliohudhuria katika msiba huu, rika tofauti tofauti, ikijulisha kitu inajulisha juu ya thamani ya Mzee Mwinyi katika nyoyo za Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Mzee Mwinyi ni kiongozi wa aina yake, ni kiongozi ambaye alikuwa anajishusha kwa watu wote, ni kiongozi ambaye alikuwa anajishusha kwa daraja la mwisho kabisa kwa viongozi wa dini. Hakuna shekhe ambaye hakumpenda Mzee Mwinyi. Amewapenda mashekhe na mashekhe pia wamempenda Mzee Mwinyi. Sheikh Uthman ametoa mifano mingi, mimi nitatoa mifano miwili tu. Tarehe 15 Januari mwaka 2020 alipata habari kwamba nimejaliwa mtoto wa kiume. Ametoka nyumbani kwake amekuja mpaka nyumbani. Wakati huo huo, kila anapopata watoto tunamficha, tunakuja kumwambia washakuwa wakubwa na tunampelekea awaone. Tunamficha kwa nia njema ili asisumbuke mara kwa mara kuja kuona wajukuu zake. Mzee Mwinyi, moja ya tabia yake, anapenda sana masharifu, wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum, na atakaye wapenda watu wa nyumba yangu basi amewapenda kwa sababu ya kunipenda mimi. Mzee Mwinyi ni mtu wa Qur'an, na Allah ametia nuru macho yake mpaka anakufa hajawahi kusoma kupitia miwani. Na leo tumepata habari umri wake ni zaidi ya miaka 100. Kwa hiyo miaka 100 anashika mashaf bila kushika miwani ni dalili nzuri ya kuonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa baraka nyingi sana. Kwa kumalizia, yale mashindano ya Qur'an ya Afrika ambayo tunayafanya pale uwanja wa Mkapa, muasisi ni Mzee Mwinyi. Tukiwaonyesha picha tulipokuwa tukiyafanya ndani ya madrasa yetu, eneo dogo, mara umeme unakatika, mara umeme unawapiga watu shoti, na yeye tuko naye pale, mara maji, mvua ya kutosha. Hakuwahi kukosa mashindano yale isipokuwa miaka miwili katika miaka 23. Na miaka miwili hiyo ni kwa sababu alikwenda nje ya nchi. Kwa kumalizia, mwaka jana tulipofanyia katika uwanja wa Uhuru, tulimshauri apumzike, lakini akaja juu na amekasirika, kwa nini mnanizuia? Ikabidi aachwe aje, lakini tukamuomba asisimame wala asigawe zawadi. Huyo ndo Mzee Mwinyi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwachia athari njema kwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Mwenyewe alikuwa anapenda kusema mtu ni hadithi, kuwa hadithi njema. Nabii Ibrahim alayhi salam hilo pia kaliomba, akasema hilo ndilo ninaloliomba mimi, niwe hadithi njema baada ya kufa kwangu. Na hilo kamtangulia Nabii Ibrahim aliposema waj'al li lisana sidqin fil akhirin, e Allah nijalie nitajwe kupitia ndimi zilizokuwa za kweli baada ya kufa kwangu. Na sote tunamtaja na tunamlilia Allah amlaze pahala pema peponi, amuongezee katika mema yake, amsamehe katika mapungufu yake. Nitumie fursa hii mimi na Sheikh Uthman Maalim kumwombea Mzee Mwinyi msamaha kwa kila ambaye amewahi kumkosea. Ni mwanadamu, ameyapatia mengi na mapungufu anayo. Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatangulia mbele ya haki, tumsameh kwa yoyote ambaye pengine alimkosea kwa kujua au kutojua. Ukisameh Allah naye atakusameh. Pole nyingi kwa Watanzania, kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini na familia mama zetu Bi Siti, Bi Khadija, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awape subira na awahifadhi familia kwa ujumla. Wa sallallahu wasallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kishki TV, nuru ya dini yako.